Mumeona amesoma speech yake mzuri. Mwingine huko anatuambia macho imepotea katikati ya speech na anataka kuwa rais. Utakuwa rais wapi bwana? Wewe kuja bwana. Enda kukuja. Enda.
To the hills of Central and from the yes, let me, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech.
His Excellency Edwin Watenya Sifuna today attended a series of meetings hosted by Senator Enoch Wambua, accompanied by Mount Kenya principals, that is, leaders from each and every part who were allied to Linda Mwananchi. Among them was Pauline Njoroge, who is a strategic and also one of the principals in Linda Mwananchi movement. Remember, he was received. They boarded a chopper and he was received by Enoch Wambua, who is eyeing to vie for the governor seat in Kitui County. Remember, Enoch Wambua is the senator of Kitui as per now, and also Edwin Sifuna is the senator of Nairobi as per now. So they met, they engaged, they say it's a strategic engagement and meeting to make sure that they'll be working together in 2027. Remember, Enoch Wambua had an event that was graced by Linda Mwananchi leaders. Among them, I've told you, it is Pauline Njoroge, Edwin Sifuna, Enoch Wambua, and the rest of the Linda Mwananchi, whom said that they'll work together to make sure Kasongo is a one-term president. That is according to what Edwin Sifuna said. But there is an interesting part I want you to listen. Mzee Oburu was giving a speech in Naivasha, and Edwin Sifuna has retaliated, actually responded to what happened in Naivasha. Mzee Oburu was reading from a letter, and actually he was unable to read. So he said he's unable, his eyes are failing him. Immediately, Edwin Sifuna responded to him. I want us to follow and see what they said.
This nation, my heart bleeds for the future of every Kenyan child, from the shores of Lake Victoria to the hills of Central and from the yes, let me, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech. I will deposit it here with you people. But Your Excellency, we came here as a fraternity. We came here to
Mimi najua huyu mheshimiwa gavana anawapenda watu wa Kitui. Na anajua ya kwamba wakati ambapo atakuwa gavana wenu mambo itakuwa sawa hapa Kitui. Lakini gavana, wewe unajua kwamba hakuna kazi unaweza kufanyia hawa watu wa Kitui kama hamna serikali pale juu ambaye inaamini ugatuzi. Ile shida kubwa tuko nayo Kenya hii ni kwamba wale watu ambao walipata fursa ya kutekeleza hii katiba yetu wa kwanza hawakuamini katika hii katiba. William Ruto is the biggest threat to devolution in this country. Ile shida kubwa, Mheshimiwa Wambua, ile shida kubwa ambaye tuko nayo Kenya hii na mambo ya ugatuzi ni kwamba yule ambaye yuko State House si mtu ambaye anaamini hii katiba na haamini kwamba tunaweza kupea kaunti zetu pesa. Mnajua mimi ndio niliandika mkataba kati ya ile chama inaitwa ODM na UDA, si mnajua? Tuliandika pale ndani Baba Raila Amolo Odinga akiwa pale kwamba kaunti zetu zipewe bilioni 450 kwa ile mwaka ambayo imepita, ndio tuweze kupata gavana zetu wapate pesa hapa waweze kuweka dawa kwa hospitali. William Ruto ndiye alikataa, sio mtu mwingine, yeye ndiye alikataa. Namba 2, Mheshimiwa Gavana Wambua, ulikuwa pale na unajua tulisema kwamba kuna functions ambazo katiba yetu inasema ni functions za county.
Wamekatalia kwa sababu wanataka kucontrol matenda na wale watu ambao wanafanya hiyo kazi. Hii juzi, hii wiki ambayo imepita, mimi na huyu Wambua huyu tumeangusha mswada pale Senate ambayo ilikuwa inakuja kubadilisha ati sheria ya barabara. Wanaingiza barabara zingine hapo ambazo katiba haijui, ndio waweze kuretain control ya pesa kule Nairobi. Katiba yetu inajua barabara mbili peke yake, inaitwa National Trunk Roads na County Roads. Haina maana wewe kukatalia ati sijui kuna Kenya Urban Roads Authority, sijui kuna KeRRA, sijui kuna ingine inaitwa nini, KeNHA. Mimi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Wambua, wakati ambapo tunaunda serikali ya 2027 tutaheshimu katiba yetu, tupee kaunti zetu pesa za barabara, ndio wewe mwenyewe uweze kufanya kazi hapa. Mimi kuinsist kwamba tunajua marafiki wa kweli wa Baba Raila Amolo Odinga na hatuachani. Mheshimiwa Wambua, hatuachani. Hata tukikosana leo tunakaa kama wanaume wawili, tunazungumza, tunamaliza hiyo maneno. Lakini kitu cha muhimu zaidi, taifa zima linatutegemea kufurusha huyu Kasongo, na ndio maana nataka mnisikize watu wa Kitui. Mimi kama Sifuna natembea Kenya nzima nikihubiri umoja wa wale ambao wako ndani ya upinzani, ya kwamba lazima tutengeneze timu moja kali. Huyu Kasongo Sifuna akisimama peke yake na yeye naweza kumshinda. Kalonzo akienda peke yake anaweza kumshinda, lakini tutashinda saa 8. Wananchi wanatuambia hii game wanataka tumalize saa 12 asubuhi, na ndio tuweze kumaliza hii game saa 12 asubuhi lazima tutembee pamoja, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Hey. Sasa Mheshimiwa Wambua, unajua nimekuwa Western siku tatu, nilikuwa na dance kwa roof. Nimesema leo niwaachie wengine pia wa dance. Sasa nasikia wazee wengine wanatuambia, unajua sisi vijana tumedharauliwa sana. Sisi vijana tumedharauliwa sana. Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani. Na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu. Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri. Niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio? Mheshimiwa huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri, amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui. Kuna kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta anaitwa Danson Mwashako. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria. Niendelee nisiendelee? Mnajua hao wazee